Wanenaji wenye kunena kama wanavyosema, asiyekubali kushindwa si mshindani, lakini wengine wakasema asiyekuwa na mwana atalibeba lake jiwe. Nimewasili hapa katika kijiwe cha Mnyanjani kuelekea mchezo wa siku ya kesho, robo fainali. Usagara wanasema sisi hatukubali, na Mnyanjani nao wanasemaje? Niko nao hapa kwa uzuri zaidi, kwa undani zaidi, watueleze wao wamejipangaje. Je, watakubali kichapo na Usagara baada ya kuwa tayari tumesikia tangu lini ukaona timu ikashinda kutoka kijijini? Ni kweli ama? Kwanza kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Rajab Nasoro Shadayaga Ngwembe, ni mwenyekiti pia ni kiongozi na wa vijana hapa kwa NJKA ndani ya kata hii ya Mnyanjani, pia ni mshabiki na ni mdau mkubwa wa timu ya kata hii ya Mnyanjani ambayo imeanzishwa ligi hii na halmashauri yetu ya jiji la Tanga. Kiukweli katika timu sijafuatilia hizo nyingine, lakini naona timu ya Mnyanjani ni timu tishio sana. Kwanza mpaka dakika hii haijaruhusu hata goli moja. Ina maana ni timu ambayo iko vizuri, ipo nganga na haijashuka chini ya goli tatu. Ina maana tuna timu bora kiukweli. Au Usagara wanasema sisi tuko Uswahilini, wanajua wanaongea tu, lakini Mnyanjani ni timu bora na ndio timu ambayo itakwenda kubeba huu ubingwa. Ikikosa ubingwa, rudi hapa uniambie nipe 100,000 na kuahidi 100,000 kama tutakosa ubingwa.
Hebu yarudia tena yale maneno kule tuyasikie.
Nasemaje? Timu ya kata ya Mnyanjani ikikosa ubingwa aje hapa achukue 100,000 kwangu mimi mfukoni.
Hivi kinachotuaminisha mpaka kunipa 100,000 ni nini zaidi?
Tuna timu bora kaka, tuna timu bora, timu tishio.
Kwa historia kata ya Mnyanjani kuhusiana na mechi ikoje?
Kama nilivyokuambia, hatujaruhusu goli, na ni timu ambayo ukipata fursa kuangalia, hata kama wewe ni wa Usagara utasema hapa kazi tunayo. Na kweli kesho kazi watakuwa na Usagara. Wao si wa mjini, sisi watuita huko Uswahilini. Sasa Uswahilini ndo kuna burudani, sio mjini. Mjini kuna chips yai, mjini kuna vidari, kuna nini, lakini sio mpira. Mpira uko huku.
Wanasema asiyekuwa na mwana atabeba laki jiwe. Kata ya Mnyanjani hawakubali, Usagara hawakubali. Nataka nisikize maneno yake ya mwisho. Je, wanakubali kichapo?
Hatuwezi kukubali tena. Kesho Usagara watalala goli zisizopungua 4 tena bila, hawatopata hata goli moja.
Kiongozi, habari yako?
Salama tu, kwema mzee.
Aisee, Usagara wakubali. Je, nyinyi mnakubali?
Waulize majirani zao. Yaani sisi hatuongei mengi. Yaani waulize majirani zao. Sisi timu tunayo, tuna wachezaji bora na wao wanalijua hilo. Kwa mpaka sasa hivi wao ndo na pressure kuliko sisi. Kwa hiyo cha kuwafikishia tu waambie, mpira uchezwi mdomoni, mpira unachezwa uwanjani, tuwakaribisha kesho.
Usagara wanasema nyinyi mnatokea kijijini, tangu lini timu ikatoka kijijini na kushinda?
Wao ni wao wanakaa mjini, wao pia si kijijini pale kwao. Kwa hiyo wanachotuzidi sisi nini pale? Wao pia wako kijijini kama sisi. Alafu maneno sio mengi sana ya nje. Mpira wachezwa dimbani. Kwa hiyo salamu zetu wanazo. Waulize Mzingani, ndio wanatujua vizuri na taarifa wanazo.
Mzingani mliwafanya kitu gani?
Mzingani alichukua goli 3-0. Yaani safi na salama. Na wao pia walikuwepo. Kwa hiyo yani wao sisi ndio na pressure na sisi kuliko hata sisi kuna pressure na wao. Ndio maana maneno mengi sisi hatuongei, maneno mengi sio jadi yetu. Sisi jadi yetu ni uwanjani.
Uwanjani, burudani.
Kiongozi, na kuona unaangalia kama vile una kitu cha kuweza kuzungumza, maneno makali sana ya, naweza kusema mmedhalilishwa kwamba mnatoka kijijini hivi.
Ni kweli maneno walioongea ni maneno makali, sio maneno ya football, ila tunachotaka kuambia tu kwamba wasiishi kwa mazoea na kwamba wasiishi kwamba jogoo la shamba haliki mjini, wasubiri dakika 90. Dakika 90 ndo zitaongea na ndo zitaamuru. Kwa hiyo waishi watulie,
Wasubirie kichapo.
Wasubirie kichapo.
Hebu waambie pale wakuangalie.
Mimi ninachotaka kuwaambia tu mashabiki wa Mzingani kwamba mkae kwa kutulia, wa Usagara mkae kwa kutulia, na kwamba mpira sio swala la kwamba la kuzungumza tu mdomoni. Tusubirini dakika 90, msiishi kwa kunukuu kwamba jogoo la shamba haliki mjini. Tusubirini dakika 90 ndo zitaongea na ndo zitatoa matokeo.
Oh, sisi hapa, sisi hayo hapo ni asili yetu, kuvua pweza, kuvua samaki, kuvua kambale, sio nini, lakini mpira tunao. Umeona, tunajiamini sana. Timu tunayo, timu nzuri. Ushanielewa? Timu bora.
Mpaka sasa hivi tangu 16 mpaka tufika hivi robo finali hatujaruhusu goli hata moja. Wewe uogope? Wewe uogope?
Hebu sasa waambie kule Usagara wakusikie. Mimi
Usagara tunaowaambia tu wajiandae. Nani atamfunga paka kengele? Wajiandae.
Wanaweza kupokea ngapi kwa siku ya kesho?
Kama kawaida, sisi ni mwendo wa 3-3.
Kwanza unakula tatu.
3-0.
Niko na captain hapa atueleze yeye kama yeye ndiye mwenye timu, lakini pili, maneno ya Usagara yeye amemwingiaje?
Kwa majina anaitwa Ali White, ni kapteni wa kata timu ya kata Mnyanjani. Katika timu yangu kuelekea mechi ya robo fainali kati ya Mnyanjani na Usagara, timu yangu ya Mnyanjani tumejiandaa vizuri kuelekea hiyo mechi. Wachezaji wangu wote wako vizuri, hakuna majeruhi kuelekea hiyo mechi. Na mechi hii tumejiandaa vizuri kutokana ni mechi ya robo fainali, ina maana tukitoka hapa tunaelekea nusu fainali. Na kama wameongea Usagara, wameongea maneno ya shombo, sisi majibu yetu ni kesho uwanjani. Kama sisi tunakaa vijijini, wao wanakaa mjini, kesho kitajulikana. Kufungwa na Usagara ni uongo. Jinsi timu yangu ilivyo ni uongo. Tumecheza mechi mbili, ndani ya mechi mbili tumefunga magoli 7. Mechi mbili tuna magoli 7, afu hatujaruhusu goli. Sasa umeona jinsi ubora wa timu, kikosi tunacho, makocha tunao, viongozi tunao, wote tunajitolea, wana vijiji wote tunashirikiana. Sasa kuhusu sisi kufungwa na Usagara, hiyo itashangaza sana. Hiyo itashangaza, itakuwa ni maajabu sana si kufungwa na Usagara. Da, watu wengi watashangaa sana.
Hivi
Hilo swala haliwezi likatokea.
bora ufungwe na timu gani? Yaani at least bora ufungwe na timu gani?
Timu ya kata Mnyanjani B ndio labda ikatufunga. Yaani kikosi chetu cha pili cha Mnyanjani ndio inaweza ikatufunga sisi. Zile sabu za kata Mnyanjani ndio zakatufunga sisi.
Lakini sio
Lakini sio Usagara. Usagara hana ubora wote kupitia sisi hapa.
Usagara zao bangi tu na ulevi.
na ulevi. Alafu wale kambi wakaa wapi? Wana kambi wapi kwanza?
Hawana kambi.
Wale wana kambi wapi? Bwana amesema wana kambi wapi?
Hawana kambi. Usagara hawana kambi.
Au baa pale nyuma.
Wana baa.
Sema wana baa, wana kambi, wana baa.
Na baa zao kubwa ni ukumi na maendeleo.
Wakisema wana baa sawa. Basi lakini wakisema wana kambi, wakambi wakalia wapi?
Yaani baa zao ni ukumi na maendeleo.
Yaani sisi tuwakaa kambi wapi? Lakini kwa baa, kwa baa ametushinda.
Kusanyeni ndizi yote ndo wanywe.
Basi.
Wasubiri kukaba watu basi.
Wanasubiri kufanyaje?
Kukaba watu tu, hawana mpira.
Na sisi hapa maandalizi yetu si hapa toka ligi yaanza, maandalizi yetu sio ya hizi mechi hizi hapa, si maandalizi yetu ni ya fainali. Hatuwezi tukaenda tuandae timu kwa kuifikiria sijui Usagara, sijui robo, sijui 16, sijui robo. Hizi zote hatujafikiria. Sisi mafikirio yetu ni fainali. Ina maana si maandalizi tunaanza kwenye fainali.
Ufudu.
Juzi alikuwa Aliufudu ambaye alikuwa ligi kuu.
Ali Ufudu, Ali Nasoro alikuwa ligi kuu pia wamekula
Pia alikuwepo wakala hizi
Wakala tatu.
tatu.
katika mechi ambayo tuifikirii, basi mechi ya kesho Mungu akipenda. Ndio mechi ambayo sisi hatuifikirii kabisa. Yaani mechi ambayo sisi hatuifikiria tumizi kichwa.
Si tunachowaza ni fainali.
Sisi tuanza finali tu basi, pesa nani basi.
Tunaenda tutacheza na nani? Tujipange sasa.
Hivyo.
Lakini sio hapa katikati robo sijui nusu.
Sijaona. Yaani wao jiandae kuanza goli tatu na kuendelea.
Hamna.
Ndio mfumo wetu.
Hawapati goli hata moja.
Haturuhusu goli. Sisi haturuhusu goli mpaka mashindano yaisha.
Tena
Usagara ni uhuni Usagara.
do sisi twasikia raha, hao watoto ndio wazuri sana.
Mimi nilisahau kitu kimoja, walisema nyinyi mna timu ya wazee, lakini wao wana vijana ambao tayari wana nguvu kwanza, nyinyi mna wazee. Hivi mnajua mnadhalilika.
Sawa. Hivi kabla mjakuja hapa wao wameshinda game ngapi hapa? Si game mbili? Matokeo yao mmeyapata?
Wameshinda kwa penalty mpaka akapita.
Umeyapata matokeo yao?
Wameshinda kwa penalty.
Hamjui. Sasa wao washindwa kwa penalty. Sisi hatushindi kwa penalty.
Sasa nani angalia wazee? Sio ogopa, sisi angalia
Yaani sisi twakupiga ndani ya dakika 90.
Kipa
ogopa mchezaji
Na
bora kwetu.
pweza.
Mfungaji bora yuko kwetu.
kinachotuuma mpaka half time itakuwa tujapata goli, sisi inabidi tulie. Sio kwa timu mbovu kama ile.
Watu wanakunywa michuzi ya pweza humu, watu wanakunywa michuzi ya samaki,
Jamani Usagara, yaani sisi tukae
Usagara
tushinde
Usagara, isi aibu hii.
kwenye malaplapu pombe mbovu
watu kila siku wale kazi yao ni bangi, chakula chao ni bangi, pombe, nini, Usagara.
Yaani mpaka dakika 90 kabla.
Sio dakika 90, zile dakika 30 za kwanza hatujapata goli, sisi inabidi
Watu wale wanashindia pombe, wanashindia bangi.
itakuwa ni
tulie.
Sisi
kosa kubwa.
Tena ni utovu wa nidhamu.
Alafu bwana mwandishi, kitu kimoja ambacho kinachostaajabisha
sisi kwetu ni
ni kuikuta Usagara katika ramani za mpira ni kitu cha kustaajabisha kabisa. Kwa sababu Usagara mpira sio asili yake. Yaani Usagara mpira sio asili yake.
Wao walisema kwamba wale ni watoto wa mjini, wamezaliwa pale pale na wametengeneza wachezaji wametoka pale.
Alfani Kigozi ya kutokea Usagara na hakukuwa Usagara. Alfani Kigozi kwao ni mabovu. Yaani Kigozi ya kutokea Usagara. Yaani ninachostaajabu ni ama maneno nyinyi waandishi mnaoniambia kwamba Usagara ipo katika ramani za mpira.
Wapi kuna
Sio asili yao Usagara mpira. Usagara asili yao ni waizi.
mtu anaitwa
Nyinyi hapa mmetoa wachezaji gani ambao mmeenda labda nje?
Kuna mtu anaitwa Shiboli.
Yupo Shiboli katoka hapa. Kacheza Simba.
Wao wakacheza
Umeona wao labda kiongozi wao wanaomtegemea ni mchezaji wao ambao alicheza ni kocha wa Coast huyu, nani huyu? Pia kwa ni mwizi zamani pia. Waizi wote hao. Huyu wa Coastal Union huyu. Aitwaje Lazaro. Labda mtegemea nao pia kwa ni waizi, ni vibaka wa zamani hao, warimbachia. Wote vibaka warimbachia zamani hao. Wote wakaba, waizi wote hao.
Makaburi ya bombo.
Wote hao ni watu ambao tunawafahamu. Hawana mpira kaka hao.
Mwandishi samani, nataka tukuulize. Hivi ulishaona watu mjini wakakaba?
Mjini watu wakaba.
Yaani mjini kweli mtu anaishi mjini akaba? Wewe katika maisha yako mtu anayekaa mjini akaba?
Hapana.
Hapana. Kwa kati ya sisi na wale nani ambaye akaa mjini? Wale wako katika watu ambao wako Uswahilini ni wale. Asikwambie mtu. Wale kwanza maskani yao ni baa tupu. Huko nyuma ni baa, Hasani kuna baa ngapi pale?
Pana basi, pana Ukumi, pana Maendeleo, kuna Amazoni.
Yaani
Na mtazamaji, ni tambwe za mashabiki kama ambavyo tuliweza kuwasikiliza kwa undani zaidi. Usagara wakubali kichapo, lakini pia timu ya Mnyanjani na yenyewe haikubali kichapo. 100,000 hapa imeahidiwa. Je, itachukuliwa ama itaendelea kubakia hapa hapa? Tusikilie mengi mazuri zaidi mpaka pale dakika 90 itakuwaje. Mimi naitwa Nasir bin Nasir, endelea kubakia nasi.